Mnatupima aje? Ni nini sasa Ruto anafanya vibaya? Kwanza mimi serikali ya Ruto mimi kama Mos sikusika 1 million kwa serikali ya Uhuru, hapana. Hata 50 sikusika yangu, hapana. Ya Ruto nikasika 1 million. Nikabeba hivi na 1 million. Alitutoke kwa 1 million. Turudi maandamano. Bwana tuna akili. Wakenya sio wajinga. Venye tu Uhuru alikuwa anafanya tu hivyo hivyo tu. Hivyo hivyo tu. Pia Ruto. Unaumia umi miaka ni 10. Mtoto anasoma asomi 10. Uko na kazi hauna
10.
Hujakula, hujakula.
Bila break.
Msitupime. Ruto ukimaliza pia mwenye unataka. Lazima Kenya ikuwe Singapore. Na Singapore haiwezi kuja na miaka 10 peke yake. Ruto Kenya Singapore. Kenya ikiwa kama Singapore. Na itakuwa. Lakini sio miaka 10. Kama ni bado tutaongeza Ruto. Ndio endelea kuumia zaidi. Hapana. Hiyo hata sio kidogo. Ya Ruto sio kidogo. Ah jamaa. Sijui tunaweza fanya nini Ruto aende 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 aende. Mpaka kuwe hivi. Akuwe mzee.
Eyawa.
Uhuru akamaliza, akadanganya Raila. Pia Raila pombe mingi. Raila akalala. Akapia Ruto. Pumbavu nyinyi.
Eyawa.
Bwana Uhuru sio rafiki yetu. Hapana. Hapana. Aliiba Raila.
Eyawa.
Hadi sasa hii sisi tutumike tu Ruto. Anaenda wapi? Na nini hajafanya Ruto? Nini yeye Ruto anafanya mbaya? Yenye Uhuru hakufanya, yenye Kibaki hakufanya. Kumbavu nyinyi. Mnapima wakina nani? Ruto one time. Wewe ulisikia wapi? Yesu Kristo. Tuokera tene. Tene ndio huyo Ruto. Tene Ruto, wewe ndio tene yao.
Eyawa.
Yesu Kristo. Toka nitoka mbele ndugu ya Yesu Kristo. William Samoei Ruto huyu. Mimi mwenye tunaabudu pamoja saa hii. Kama hutaki Yesu Kristo yetu tafadhali. Satani Mount Kenya. Lunya sasa ni maendeleo, maendeleo. Maendeleo after maendeleo after maendeleo. Akuwa tunaonanga. Na kama ni Jaluo huko hapa. Kama ni Jaluo huko hapa. Tafadhali tafadhali. Oh, kuna watu wengi wanataka sisi tupigane. Wajaluo. Wanataka sisi, wanafikiri sisi wajinga. Vitu zifanyike, hati watu weke. Sasa Ruto ni 10 bila break. Ni 10. 10. Yesu Kristo wetu tu huyu tu wetu tu Ruto wetu. Ruto wetu. Anapeana 1 million. Ati wewe unapinga. Unakuja kutuambia kwanza wewe kuna mjinga mwingine hapa. Wewe president ya Githurai, matako wewe.
Eyawa.
Kuna kanji mtu mwenye kuna akili watu wa Githurai. Sijui mulichagua ule jamaa wa kuna tumbo kubwa. Sijui kuangalia akili yake. Wewe mtu wachana watu wa Jacaranda kabisa. Kumbavu wewe.
Eyawa.
Hata akiongea watu wa Jacaranda. Akiongea watu wa Jacaranda. Akiongea watu wa Jacaranda. Wewe mtu wa Githurai. President wa Githurai, matako wewe.
Eyawa.
Sisi watu wa Jacaranda bwana. Hatuwezi kama hapa kudiscuss watu wa Githurai 45. Tunadiscuss inasaidia watu wa Kenya. Tunawaongea kuhusu Yesu Kristo. William Samoei Ruto. Mwenye mlimpigia kura mkimpenda. Na wewe unatuambia ati Jacaranda kuna ukabila. Ukabila gani wewe? Bunge yenu ni ya one term. Hiyo ni bunge. Wewe president, na nikutana wewe nitakung'oa meno.
Eyawa.
Heshimu watu wa Jacaranda.
Ati yeye akiongea watu wa Jacaranda wamefanya hiyo, wamefanya hiyo. Bro, tafuta topic nyingine. Kama una kazi ya kuongea, achana na sisi. Asanteni sana. Nani naongea?
Mimi.
Simu yangu.
Siongei sana.
Kulindi mama ulomalomanga about
Oh, ule anatukana familia Oginga Odinga. Sawa.
responda ku story.
Anaitwaje? Anaitwaje?
Anaitwa juu.
Huyu mama anaitwaje? The Lion in short ananiita Heart. Hey, wacha nikwambie. Nyanya mzee, kama umeshazeeka, ebu achana na Mama Ida. Mama Ida ana heshima yake na hata sisi tunamheshimu. Huyu nyanya mzee huyu Anyango Jadala Jabalo, Anyango Jabalo, nyanya mzee ambaye umeanza kuharibia familia ya Raila jina. Unaanza kusema ati Winnie si mtoto wa Raila. Unaanza kusema ati Fidel si mtoto wa Raila. Wacha tukwambie, wewe tunakuona umezeeka, na hiyo jinsi umezeeka, kama unatafuta kukufa, usijaribu kutaka kukufa na majina za watu wengine. Kufa tu peke yako polepole. Kufa peke yako polepole. Wachana na Mama Ida. Wachana na watoto wa Raila Amolo Odinga. Sisi tumemheshimu Raila mpaka wakati Mungu amempumzisha. Kama unajua wewe ulikuwa unajua siri yote kuhusu familia hiyo, mbona wakati Raila akiwa hai haukuongea? Kwa hivyo sisi tunataka tuambie huyu shosho, huyu nyanya mzee, huyu amekosa hekima na akili, huyu ambaye ameenda kwa mitandao anatumika na maana anaitwa huyu dada Maverick Aoko. Na tunajua Maverick Aoko ndo anakutumia, ndo anaweka hayo maneno kwa mdomo wako kuja uongee. Wacha tukwambie, na hii wakati mahali imefika, hatuta allow tuone Mama Ida anatukanwa. Tumechoka sana, na sisi tunasema hivi, tutatoka kwa kauli moja na kwa sauti moja. Na we mama, mahali tutakupata, mahali tutakupata tutakuzika cha nguvu sasa. Maana tunaona ni kama unataka kuzika, tutakuzika cha nguvu. Wachana na familia ya Raila Amolo Odinga, wachana nayo. Wewe kama ulikaa kwa familia, kama ulikaa kwa Oginga Odinga, umekuwa mume wake na hauku benefit kwa chochote. Usikuje kutuambia ati sijui mali yako iliharibiwa. Sisi hatutaki kujua hiyo. Tumekasirika sana kuona Ida Odinga ambaye ni mama ambaye yeye ndo amelinda maisha ya Raila miaka 50 mpaka wakati Raila amepumzika. Ati sasa saa hii ndo nyanya mwingine mweusi kama nyungu anakuja kuanza kutukana Ida Odinga. Sisi kitu inauma, inakasirisha sana. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Wakenya hatutakubali tuone Mama Ida Odinga anatukanwa. Hatutakubali tuone familia ya Raila Amolo Odinga, baba yetu ambaye alikuwa party leader wetu ODM, ambaye alikuwa ameshika 47 counties, ambaye hata kila kabila inajua Raila, ambaye alikuwa people's president. Ati mtu mwingine hapa, hata mimi ndo nimemuona juzi juzi, sikuwa namjua, ulikuwa unamjua ngo Ushosho?
Ah, tuko tunamjua.
Yeah? Ushosho ametokea sijui wapi, from nowhere.
From nowhere anaanza vurugu.
Huyo shosho ni wazimu bwana.
Huyu ni shetani bwana.
Wazimu.
Huyo ni wazimu.
Hawezi kuja kutuambia ati shosho kama huyu anakuja kuanza kutukana bwana Raila Amolo Odinga. Ati anaanza kusema ati Winnie ati si watu wa Raila.
Si mtoto wa Raila. Junior.
Wewe ukiangalia ile sura ya Winnie unaweza mtofautisha na Raila kweli?
Hapo ndio nilijua huyo shosho ni wazimu.
Uangalie Junior, uangalie Fidel.
Junior. Na Winnie mwenyewe hajaongea.
Unaona? Eh?
Na wao wenyewe hata hawajaongea, si bwana.
Hawezi ongea.
Na Winnie hata waongei.
Hawaongei.
Mtu kama yule utaongea na yeye nini?
Sasa wataongea ni hata wanamwona ni wazimu. Wewe utaenda kuongelea wacha sisi ndo tunataka kukua mouthpiece ya kina Winnie.
Yule shosho, yule shosho. Hata wewe pia sasa unataka
Sisi wenyewe.
Sisi ndo mouthpiece.
ati mimi sio mtoto.
We are the mouthpiece.
Peace.
Winnie usiongee, Fidel nani? Pole Fidel.
Junior.
Junior usiongee, Mama Ida usiongee.
Junior usiongee, Rosemary.
Wacha sisi ndo tukue mouthpiece.
Ndio tuko mouthpiece ya familia ya Odinga.
Na tutamulima, tutamdunga hiyo shindano anataka, tutamzika akiwa hai hivi.
Huyo shosho anafaa nyongo.
Hatutakubali tuone hii familia inachezewa. Huyu shosho kwanza anafaa chukuliwa hatua kubwa sana.
Anafaa tu anafaa nyongo.
Na hata wenye wanamchukua huyu shosho wakimweka kando wakianza kumhoji, hata hao pia vichwa zao zimelipuka. Hiyo ni tabia mbaya sana.
Mwenye anapiga huyo shosho picha ndio pia anafaa salini.
Hatuwezi kubali ati mtu shosho bwana. Shosho kwanza, huyu shosho ako na miaka ngapi?
Alikuwa 68.
Aliharibu wakati wake zaidi anaongea.
Ako na miaka 68 almost 70, lakini hata ana wisdom, ana akili.
68. Ana wisdom.
Hiyo kitu tumekasirika, na mimi nasema hivi, Winnie ni mtoto wa Raila Amolo Odinga.
Odinga, full stop.
Fidel ni mtoto wa Raila Amolo Odinga.
Mtoto wa Raila Junior,
Junior ni mtoto wa Raila Amolo Odinga.
Rosemary
Rosemary, wote ni watoto wa baba.
ni watoto wa baba
Kwa hivyo sisi tunajua baba, hawa ni watoto wake wote.
wote.
Kwa hivyo Mama Ida apatiwe heshima miaka 50 kulinda kiongozi wetu hadi mpaka Mungu ampumzishe.
Nini boys wetu
Si rahisi. Si rahisi. Hata ukiangalia ndoa za saa hii hazifikanga hata miaka 20 watu wameachana.
hata 20 mingi, miaka 5
Hata 20 nyingi, miaka 5, hata 3, hata mwezi mmoja wameachana.
wameachana.
Lakini mtu kama Raila Amolo huyu mama anafaa apatiwe, hata anafaa apatiwe zawadi kubwa sana.
Na hawa ni 50 years.
Maana hata tunafaa tu sisi hii kizazi chetu tunafaa tuige huyu mama. Tunafaa tumuige. Nataka niongee hii nikimalizia.
Hii kampeni imeanza.
Mimi Gachagua alienda wapi?
Yeah. Gachagua si kiongozi.
Bwana, kwani Gachagua